Sababu siwezi kuajiri hawa vijana ni unless revenue yetu iweze kuongezeka. So if you want to make laws hawa vijana waweze kusaidika, tengezeni sheria, sio ya kusaidia matajiri, sheria za kuhakikisha revenue ya kaunti ya Mombasa iongezeke, niweze kuajiri hawa vijana. Tutafanya mpangilio vijana 2,000 waende ng'ambo wakaanze kufanya kazi, waweze kuregesha fedha hapa kwao majumbani. Hii itakuwa ni Governor's Flying Program, watu waende wakafanye kazi waregee. Wakati naendelea na hayo hayo, ile Mtongwe College yetu ya county, very soon tunaanza mpangilio wa procurement, tuibadilishe Mtongwe Vocational Training College iwe ni college ya blue economy ya watu wa Mombasa. Hawa vijana waweze kufanya STCW na waweze kuendelea na kusoma katika program hii. We need to rehabilitate hawa vijana. Hatuwapendi kwa kuwaona hivi hivi wakihangaika na kusema ya kwa tuwapa sumni na shilingi na mia. Njia ni kuhakikisha ya kwa we rehabilitate them ili waregee. Mimi itakuwa ni furaha kwangu nikiona kijana kama Abbas wameongezeka wengi. Reformers, people who can be able to reform. Hii ndio fikra, and these are the ideas that we need to be able to bring on board.
Mimi naomba wale ambao walikuwa wakiendelea wawe retain, alafu tuongeze wengine juu katika hiyo mambo ya Mombasa yetu.
Naomba na mimi kama mama county kwa unyenyekevu, tena unanijua wanaweka kale ka smile. Mimi nakuomba kama mama county, hawa vijana waajiri permanent hapa waweze kupata hizi ajira wajisaidie. Vijana oye!